Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadur Rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaendelea tena na darasa letu, na leo tupo katika sehemu ya sita ya darasa letu hili la kodi ambao ni ufunguo. Leo tunaendelea katika sehemu ya sita, lakini leo tumekuja na mada ya mtu ambaye anahitaji apate pesa, apate pesa. Ukisoma dua hii ambayo utakwenda kuisoma muda si mrefu, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah utapata pesa haraka sana sana. Na hii ni mujarabu kwa sababu imeshatumiwa sana na tumeifanya sana na majibu yake yalikuwa ni haraka sana. Lakini tuelewane kitu kimoja, narudia tena, tunaposema mtu kupata pesa haina maana kwamba asome alafu akae tu. La, hapana, haina maana hiyo. Kwa mfano, labda una mipango ya kupata pesa au una biashara zako za kupata pesa au na vitu unavifuatilia, ambavyo vitu hivyo utapata pesa. Basi ukisoma dua hii, wallahi lazimu unapata pesa haraka sana sana. Na sometime unaweza ukawa huna mipango ya kupata pesa, ukawa huna dili la kupata pesa, lakini ukaisoma dua hii kilillahi kiikhlas, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuletea pesa au unaweza kupata pesa kwa njia ambayo wala hukuitegemea kama utasoma dua hii. Na hapa kuna faida nataka nikupe moja, sababu za kupata riziki, sababu za kupata riziki au kuzidishiwa riziki. Sababu ya kwanza kabisa ni takwa. Sababu ya kwanza kabisa ni istighfar. Sababu ya kwanza ni istighfar, yani mtu kudumu sana na istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni tawakkul. Tawakkul, man yatawakkalu ala Allah fahuwa hasbuh, yeyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu yeye atosha kwake. Na katika aya nyingine anasema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kwa hiyo sababu ya tatu ni takwa, ni ucha Mungu Sheikh. Sababu ya tatu tumesema ya kwanza istighfar, ya pili tawakkul, ya tatu taqwa. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sababu ya tatu. Sababu ya nne addua. Addua, mtu kuomba dua sana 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 ni sababu ya mtu kupata riziki, ni sababu ya mtu kujaliwa riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo kwa uwezo wake Allah ninakuletea dua hii, kama utaisoma kwa maelekezo nitakayekupa, walilahi alhamdu, utapata fedha. Kama utaisoma kwa maelekezo haya ambayo nitakayekupa, utapata pesa Sheikh, utapata maisha Sheikh, kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo ikamate, nenda kaifanyie kazi dua hii. Chukua peni, chukua karatasi, sasa anza kuandika. Kwanza tutakwenda kudumu na jina moja la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo ni Allah, ambalo ni Allah. Hili ni jina ambalo ndio jina la kwanza kabisa kutajwa ndani ya Qur'ani. Ndio jina la kwanza kabisa kutajwa ndani ya Qur'ani. Kwa maana aya ya mwanzo kabisa ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndio aya ya mwanzo kabisa ambayo iko ndani ya suratu Al-Fatiha. Bimaana ukianza na bismillahi Ndio jina la kwanza kabisa kutajwa ndani ya Qur'ani. Na jina hili limejirudia rudia ndani ya Qur'ani mara 2699. 2699, na limekuja kwa sigha tofauti tofauti. Limekuja kwa Allah, limekuja kwa billah, limekuja kwa tallah, limekuja kwa lillah. Yote hayo Allah, billah, tallah, lillah, yamekuja hivyo jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah. Wallahi, kama mtu atadumu nalo hili, kama mtu akajipinda nalo hili, wallahi ladhimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia katika yale ambayo kwamba wewe unahitaji. Kwa hiyo leo nimekuletea jina hili la Allah, lakini tumeunganisha na aya ambazo utaomba nazo kwazo kwa kutumia aya hizo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kupata pesa. Na mwishowe kabisa utapomaliza dua yako hii, utamaliza na jina moja la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina hili ndani ya Qur'ani limekuja mara moja tu na limetajwa kwenye sura moja tu, lenyewe ni As-Samad. As-Samad lipo katika surati Al-Ikhlas, Qul huwa Allahu ahad, Allahu Samad. Hili ndio utakwenda kuhitimisha nalo. Samad maana yake nini? Maana yake ni mwenye kukusudiwa kwa haja. Haja zetu zote tunamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo Samad, yeye ndo mwenye kukusudiwa kwa haja. Tutakwenda kuhitimisha na jina hili, ndio itakuwa la mwisho katika maombi yetu. Kwa hiyo kuna njia mbili kwanza utakiwa uzifanye kabla hujakwenda kuomba dua hii. Kabla hujakwenda kuomba dua hii, kuna njia mbili watakiwa uzifanye. Njia ya kwanza kabisa utaleta istighfar mara 100. Astaghfirullahul azim wa atubu ilayhi. Astaghfirullahul azim wa atubu ilayhi. Hii utaisema takriban mara ngapi? Mara 100. Mara 100 utaileta hiyo. Ukimaliza hiyo mara 100 utakwenda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, ile swala ya Ibrahimia. Bimaana Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa bariki ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hiyo nayo utaileta mara 100. Hii mara 100 na istighfari mara 100 na hiyo mara 100. Lakini hakikisha wakati unasoma dua hii uwe tayari una udhu, yaani umetawadha udhu wako vizuri, uko msafi, umekaa mahala pasafi, alafu unamwambia Mungu, Mungu mimi shida yangu ni pesa. Allah, nina shida kadha kadha, lakini shida yangu kubwa ni pesa. Mwambie Mungu shekhe, tena kwa dhati. Na hii kazi ifanye usiku, ifanye saa 7, saa 8, saa 9, yani usiku usiku mwingi, nenda kafanya kazi hii. Wallahi alazim, na kwa pia ndugu yangu katika imani, Allah atakupa pesa. Allah atajalia ndugu yangu, hautalala na njaa. La kwanza kabisa utaanza na jina hili la Allah. Utasoma ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 1000. Alafu utasoma hii aya baada ya kwanza ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 1000. Alafu utasoma Allahu latifu biibad, Allahu latifu biibadihi, Allahu latifu biibadihi, Allahu latifu biibadihi, Allahu latifu biibadihi, Allahu latifu bil Allahu latifu biibadihi, Allahu latifu biibadihi, Allahu latifu biibadihi, Allahu latifu biibadihi. Hiyo utaisoma mara 100. Alafu yarzuqu man yasha'u bighairi alhisab, yarzuqu man yasha'u bighairi alhisab, yarzuqu man yasha'u bighairi alhisab, yarzuqu man yasha'u bighairi alhisab. Huwa الرزاق ذو القوة المتين، هو الرزاق ذو القوة المتين، هو الرزاق في القوة المتين، هو الرزاق ذو القوة المتين، هو الرزاق ذو القوة المتين، هو الرزاق بالقوة المتين. الله لطيف بعباده، الله لطيف بعباده، الله لطيف بعباده، الله لطيف بعباده، يرزق من يشاء.
Bighairi hisab, yarzuqu man yashau bighairi hisab, yarzuqu man yashau bighairi hisab, huwa arrazaqu dhul quwwati almatin, huwa arrazaqu dhul quwwati almatin, huwa arrazaqu dhul quwwati almatin. Wama min dabbati fil ardi ala Allah, ila ala Allahi rizquha, wama min dabbati fil ardi illa ala Allahi, ila Allah, ila Allah, wama min dabbati fil ardi illa ala Allahi rizquha, wama min dabbati fil ardi illa ala Allahi rizquha. Utasoma hizi mara hapa hii Allahu latifu bibadihi mara 100, alafu yarzuqu man yashau bighairi hisabi mara saba, huwa dhul quwwati almatin mara saba, wama min dabbati fil ardi, na hii nayo utaisoma mara saba. Hii ndio dua utakaoisome, na wallahi ukiisoma dua hii kwa dhati kilillahi utapata pesa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.